Baada ya ukimya mrefu kwa zaidi ya miaka miwili na kuhusishwa kuhamia katika record label ya Wasafi, hatimaye Hanstone ameachia EP yake Amazing ambayo ina jumla ya track kama 6. EP ambayo ameiachia siku 3 zilizopita, ila baada ya kuiachia, baada ya masaa 24 aliiweka private kupitia mtandao wake wa YouTube, na siku ya jana ameziachia ngoma zote ikiwa na jumla ya track 6. Sasa baada ya ukimya muda mrefu kwa zaidi ya miaka miwili na kuhusishwa kuhamia katika record label ya Wasafi, tumemtafuta S2kizzy, producer ambaye anafanya kazi sana na Diamond kwa sasa hivi na pia ametayarisha albamu mpya ya Diamond. Amefunguka kuhusiana na Hanstone kuhusishwa na lebo ya Wasafi, na yeye kwa upande wake anasema kwamba Hanstone hajawahi kuwepo Wasafi na Wasafi hajawahi kufanya makubaliano yoyote na Hanstone, na zile picha ambazo mnamuona Hanstone labda pengine alikuwa karibu na Diamond ni ushikaji tu, kwamba Wasafi ni kama familia, mtu yoyote anaweza kuwa karibu na Diamond, na wala Hanstone hajawahi kuchukuliwa na Diamond na wala Wasafi haihusiki chochote kuhusiana na Hanstone.
Mimi sijui, Stone ni familia yangu na sijajua sehemu alokuwa anapikwa ni wapi, lakini Hanstone ni familia yangu, mimi ni mtu wangu wa karibu, kwa hiyo sijajua sasa sehemu alokuwa anapikwa ni sehemu gani.
Yani alikuwa Wasafi, maana alikuwa yuko close na wewe na muda mwingine alikuwa mna hang pamoja.
Walimtangaza au ilikuwaje? Maana hiyo kwa Wasafi sijajua, mimi sijajua.
Wewe ndio ulikuwa official producer wa Hanstone, unamtengeneza kipindi yuko Wasafi. Maana hata zile event kama 707 Gatsby ilikuwa naona mko pamoja, mnavaa suit pamoja.
Mbona kwa sababu Wasafi ni familia, watu wengi wanakuwepo, so anaweza kuwepo Hanstone, anaweza kuwepo fulani, anaweza kuwepo nani. Yeah, it's all about love, kwa sababu watu wanapendana na so sio kwamba mtu akiwepo sehemu fulani ndio yupo sehemu fulani, no. Kwa hiyo Stone is my family and it's always going to be my family.
Mara mwisho pengine lini mmewasiliana?
Na naye hata jana nimeongea naye. Yeah, we always talk kila siku, kila kitu kiko sawa. Sijajua labda wewe unaongelea kitu gani. Yuko ana talent sana, ana vision kubwa, ana mawazo makubwa, ni mtu ambaye yuko smart, anajitambua, so yeah, always he's a big star, he's a big icon, yeah.